Tunawapa pole. Siku imekuwa ndefu. Tukio hili limeanzia Dar es Salaam kwa mapana. Leo tuko hapa tunakamilisha kwa kumpumzisha Akwelina. Tunayo mawili. Mmoja, tumempokea Akwelina, tuendelee kusimamisha sala zetu kumwombea, lakini na sisi wenyewe tujiombee.
Akimwambia mwanangu, nenda ufike salama, nikiwa na matumaini siku ya siku nitakutana nawe kwa Baba.
Mwisho wetu na safari yetu inafanana na hii. Sasa kila mmoja tuombe mwisho wetu uwe mwema na uwe wenye akiba mbinguni.
Baada ya baba na mama atafuata Mheshimiwa Waziri.
La pili, tumepata na wageni wametoka sehemu mbalimbali na wenyewe wamekuja kulia na sisi, tuwapokee, na kila neno watakalosema basi tulisikilize na tulizingatie. Poleni sana Wanarombo. Niombe, sichukui muda sana kwenye suala hili, niombe kufuata utaratibu, niombe kumpa nafasi mkuu wa mkoa aseme maneno machache, halafu amkaribishe Mheshimiwa Waziri. Lakini kule baadaye tutaendelea na utaratibu vile vile. Tungependa kuhakikisha familia na wale viongozi waliowakilisha taasisi mbalimbali wanapata nafasi pia kuzungumza nasi. Karibu mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mama Anna Mghwira kwa neno fupi. Karibu sana.
Watu wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tuko hapa kumsindikiza mtoto wetu, mpendwa wetu, kama mlivyoona na kusikia historia ya maisha yake. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wito wake, kwa ajili ya maisha yake na kwa ajili ya wema aliouonyesha katika taifa letu. Tunajua wote tuna huzuni kwa jinsi alivyotutoka, amekuwa ghafla, hata yeye bila shaka hakupanga na hakuwa na nafasi ya kuaga. Lakini tunapomlaza kaburini, tukumbuke hili, kudumisha amani. Kila mtu akitimiza wajibu wake ipasavyo, amani ipo na itapatikana. Naomba tumkumbuke Akwelina kwa ujumbe huu wa amani. Asanteni. Wa mkoa wa Kilimanjaro katika maombolezo haya. Karibu.
Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuchukua nafasi hii kutoa pole za dhati kwa baba na mama Akwelina, kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na wananchi wote wa Rombo na Watanzania wote kwa ujumla. Hakika kama nilivyosema katika taarifa yangu ya tarehe 18 mwezi wa pili, tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu binti huyu ambaye tumempumzisha katika nyumba yake ya milele alikuwa ni binti ambaye anapambana katika kusaka elimu ili aweze kuikwamua familia yake, lakini kila kitu Mwenyezi Mungu ana mapenzi yake. Nimesikitika pia kuona kwamba pamoja na fedha zile ambazo Akwelina alikuwa anapata kwa ajili ya yeye kujikimu, lakini alikuwa anatumia fedha hizo hizo kumsaidia mdogo wake Angela ambaye yuko kidato cha tatu. Naomba niseme kwamba huyo binti Angela nitamchukua kwa sababu ninatambua na kuthamini elimu. Nitahakikisha kwamba ninamsomesha mpaka pale uwezo wake na upeo wake